Na mtazamaji, karibu kwenye awamu hii ya pili ya Nuru ya Nyota, awamu ikiwa ni ya saa 1. Mimi ni Nahuva Zuleka na naitafsiri kwa lugha ya ishara mtazamaji ni Michelle Nelema. Tuelekee kaunti ya Busia ambapo wanafunzi wa shule ya msingi ya Busembe katika eneo bunge la Funyula kaunti ya Busia walipata fursa ya kuhamasishwa kuhusu masuala ya hedhi na jinsi ya kujilinda wakati wa kipindi hicho, huku ushauri ukitolewa kwa wazazi haswa wa kiume kuwapa wanao taulo za kujikinga wakati wa kipindi hicho. Kulingana na Christine Maindi, balozi anayeshughulika na masuala ya hedhi katika kaunti ya Busia, alibaini kuwa wazazi haswa wa kiume wamefeli kuwapa ushauri watoto wao wa kike pamoja na kuwapa vifaa vya kujikinga wakati wa hedhi, huku jukumu hilo likiachiwa kina mama, huku wakiwataka kubadili tabia hiyo na kusaidia katika kuwapa watoto wa kike vifaa hivyo muhimu. Hafla hiyo iliyowahusisha wanafunzi wa kike na wa kiume iliongozwa na maafisa kutoka idara ya afya pamoja na viongozi wengine ambao waliwapa ushauri wanafunzi hao kujilinda dhidi ya kujiingiza katika tabia ambazo huenda zikatatiza masomo yao.
Tafadhali jitenge mbali na yule mtu ambao haujui, na ukipata mtu akikwambia jambo, enda elezea mzazi, na usisongee karibu na yule mtu haujui. Na hata akiwa baba yako ama nani wako, ukienda na kuelekeza kwa mambo ya mapenzi, tafadhali enda ripoti yeye kwa mtu ambao unaamini sana.
Tunajaribu kuvunja ile ukimya, breaking the silence on matters menstrual hygiene management, ili liwe jambo la kawaida. We are trying to normalize the conversation of menstrual hygiene just to be able to limit or to end the issues of teenage pregnancy and early marriages. Tunawaelimisha waweze kujua vile watajilinda when they are going through the menstrual cycle every month. Wanajikimu kivipi kiusafi. Kwa sababu hata mtu akipachikwa mimba, jambo la kwanza ni kwamba umeanza kunyesha. Ukishaanza kunyesha, hiyo inamaanisha kwamba unaweza pachikwa mimba wakati wowote. Ndio kwa sababu tunawaelekeza kwamba uweze kutafuta hizi sanitary towels kwa ile hali ambayo inafaa. Usitafute nje ya mzazi wako ama yule ambaye anakulinda pale nyumbani. Ndio kwa sababu tunasema tutumie hii njia ya kuelimisha masuala ya hedhi waweze kupunguza mimba za mapema, kwa sababu ukishaanza kwenda kwenye hedhi hiyo ni rahisi, inafungua njia ya kuweza kupata mimba.
It's our collective responsibility as parents that we're going to protect our children from all the vices. Two, this program we have incorporated also the boy child. We are having a situation where we have the boy child crisis, and most of the time boys are left outside this program. We have tried to incorporate them.
Waelewe kwamba mtu akija kumshika kwa ile hali ambayo sio ya kawaida, lazima aweze akuwe na ile fahamu ya kujua atafanya nini. Sana sana nimewaelezea kwamba wanafaa kuongelesha mzazi, kama hawako karibu na mzazi sana waongeleshe mwalimu ama ule mtu ambaye wana trust, hata kama ni kanisani, kwa sababu hii ni jambo ambalo linafanyika. Na pia nimewafunza zile parts ambayo mtu hafai kucheza nayo kwa mwili yao. So ni watoto bado wadogo, lakini tumekuwa tukiona kwa mashule nyingi za primary watoto wanadhulumiwa, wazazi wananyamaza, hawaendi kuripoti. Ningeomba serikali yetu ya Busia, juzi tumepitisha sexual gender based violence katika kaunti yetu, na naomba, najua itatusaidia sana kupambana na hii hali ambayo imeumiza sana watoto wetu wa kiume na wa kike.
Mambo ya hedhi si jambo la kike peke yake. So ombi letu leo ni kuomba wazazi hasa wa kiume kwamba tuweze kusupport watoto wetu wa kike katika mambo ya kwa kupeana vifaa za menstruation, kwa sababu jambo hili ndilo linafanya visa vya mimba za mapema vimekuwa mingi, mambo ya school dropout, mambo ya low performance, na si mimba peke yake, hata visa za magonjwa ya zinaa na hata virusi vya ukimwi.
Wazazi humu nchini wameombwa kutowaficha wanao ambao wanaishi na ulemavu wa aina yoyote, bali kuwaleta kwa